Kutoka kwa Bob Haisa, na track ambayo naikumbuka kwa haraka ni ile kama unanipenda nipe mgongo. Hofu pia mtakuwa mnaikumbuka kwa uzuri. Niko naye leo kwenye studio za SamMisago, very honored. Shikamoo.
Marhaba, marhaba, hali yako?
Kwanza hongera kwa sababu kwa miaka yote ambayo nimekuona naona bado uko vile vile tangu nakutazama mdogo mpaka leo, kama miaka 8 imeisha hivi, lakini bado uko vile vile. Hongera sana.
Hizi ni baraka za Mwenyezi Mungu. Asante.
Kabisa. Karibu sana studioni kwetu.
Nashukuru, nashukuru sana. Nimekuwa nikiwasoma kupitia mitandao, lakini leo niko live hapa, najisikia raha sana.
Da, tunashukuru sana pia kama ni miongoni mwa watu ambao wanatufuatilia.
Nafuatilia kwa karibu sana.
2011 kama sio 2012 mimi ndo nimekusikia kwa mara ya mwisho kabisa. Na baada ya hapo hata kukusikia tu kwenye mitandao kuongelewa ikawa hakuna tena. Leo ni 2020, kwa hiyo ni kama miaka 9 kama sio 8. Hii miaka 9 kama sio 8 ulikuwa wapi?
Kwanza tukianza, kwa nini nilipotea katika anga ya muziki, ni kwamba ilifikia mahala nikaamua ku mute. Nikaacha muziki, nikaanza kufanya shughuli zingine tu, na kikubwa zaidi kilichopelekea nisionekane kabisa ni kwamba nirudi nyumbani.
Mwanza.
Nirudi Mwanza, nikarudi Misungwi, nikawa naendelea na harakati zingine tu ambazo tofauti kabisa na harakati ambazo zimezoeleka.
Sababu za kurudi nyumbani ilikuwa ni game ilitusumbua, ikatuumiza kichwa.
Uko sawa yani. Kuna kipindi hapa katikati game ilibadilika sana. Ilibadilika sana, na bahati mbaya mimi kipindi kile nafanya zile harakati zangu nilijifunza vitu vichache sana ambavyo nilikuwa navifanyia kazi. Mimi nilikuwa nafanyia kazi zaidi kutunga mziki mzuri, kurekodi mziki mzuri, hivyo yani. Habari ya kujua jinsi gani mziki unaweza kuutangaza kwa kweli sikuwa na hiyo experience, lakini pia kujua mziki unauzwa wapi sikuwa na experience kwa sababu nilikuwa chini ya management ya FM Production.
Nafahamu. Yeah.
Baada ya FM Production kujiondoa katika game, nilijaribu kidogo kuingia katika mapambano mimi mwenyewe. I say mawimbi yalizidi.
Yakasumbua.
Niliona kila kitu kipya. Kila kitu kipya. Karudi Mwanza, yes.
Nini tulikuwa tunafanya?
Kule shughuli nyingi, huwa nawaambia watu wanashindwa kuniamini kwamba sikuchagua kazi. Nifanya kazi nyingi sana. Ukifika Misungwi stand pale ukiuliza Bob Haisa yuko wapi, watakwambia yule mpiga debe. Maana ya kwamba nilishiriki sana katika harakati za kupiga debe. Nimewasafirisha sana Wazalamu kutokea Mwanza kuja huko. Safirisha sana, katia sana tiketi. Lakini pia nimejishughulisha na shughuli za kilimo. Mimi nimelima sana kwa kutumia jembe la mkono. Si kwa ajili ya kupata kipato kikubwa, isipokuwa ni kupata jinsi fulani ya kurahisisha maisha. Hata kama hasa ukizingatia kwamba nirudi kwa wazazi.
Ndio.
Sasa ukirudi kwa wazazi bado unajifanya superstar.
Haiwezi ku make sense.
Haiwezekani.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nashiriki shughuli za nyumbani za kilimo, lakini ili kujipatia pesa, kuna hili neno wakati mwingine nakuwa na hofia kulizungumza kwa sababu linawachanganya watu. Na liliwahi kuniletea skendo ngumu ambayo ilinyima amani katika maisha. Ni kwamba ilifikia kipindi nikawa nafanya deals hizi unaoona, nimepita hata hapo nimekutana na msela mmoja na fuko lake la makopo.
Makopo. Yeah.
Imenikumbusha mbali kwa sababu ni moja kati ya shughuli ambazo pia nilikuwa nikijishughulisha nazo.
Na hicho ndo kilitokea kile kipindi cha kwamba pengine hautakuwa sawa ama unaumwa matatizo ya kichwa, kwa kuweka sawa labda utakuwa uliugua ukichaa.
Tumia lugha rahisi, unazunguka sana kwamba ni matatizo ya kichwa.
Utakuwa uliugua ukichaa.
Hapana, watu walitangaza kabisa kwamba Bob Haisa au achizi au mwehu. Bob Haisa au mwehu aokota makopo. Nakumbuka media kipindi hicho zilitangaza sana habari hizo. Lakini ukweli wapo waliotafsiri kwamba huyu mtu kachanganyikiwa. Na hata wewe tungekutana ungesema tu kwamba huyu mtu kachanganyikiwa kutokana na zile picha ambazo zilikuwa zingine zinachukuliwa kwa bahati mbaya, lakini zingine nilikuwa naziposti mwenyewe kwa sababu ni kwenye harakati. Unaona? Kwenye harakati za kawaida. Ili upate 2000 ya kufanya mambo madogo madogo, huwezi kwenda kumwambia mama naomba shilingi 2000. Alafu huna mtaji. Kitu pekee unachokiangalia kwa haraka haraka ni kwamba nikiokota kile pale, nikijaza kiasi fulani sikosi 2000. Sikuwa nikijivunga. Kiukweli makopo niliyaokota.
Umerudi sasa hivi kwenye muziki na nadhani ni mara 5 ya vile ulivyoiacha.
Ni mara hata mara 100 tunaweza tukasema.
Game ilivyokwenda, yeah, imebadilika sana sana.
Ilivyo sasa hivi. Kabisa. Pengine game hii ambayo iko hivi ingekuwa hivi kipindi kile, sasa hivi tungekuwa tunakulinganisha na msanii gani wa sasa hivi?
RKL
Yaani kwenye mafanikio na kila kitu.
kabisa kabisa, kila kitu, kwa sababu zile channel ambazo naziona madogo wanapenya, wanaenda wanakutana nazo, light kama ningekutana nazo uso kwa uso mimi kwa kipindi kile na lakini niko na kufikiria, tegemea muujiza.
Kile. Kabisa.
Hivi vitu vinakuja sasa, kwa sababu kwanza bado nina afya nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, lakini pia akili ya muziki.
Ndio.
Muziki umebadilika mara 10, mimi nahisi akili yangu ya muziki imebadilika mara 20.
Kwa umeizidi.
Nimezidi.
Nzuri sana. Nzuri sana. Msanii ambaye pengine tunawaza sana kukutana naye mapema sana, yani huyu bwana. Huyu nikikutana naye hata kesho, kuna vitu vitaenda sawa sana. Sio muziki wako kwa sababu muziki wako ni wako, lakini kuna vile hapa anaweza akafanya hiki huyu.
Mimi naona wote, narudi tena wote, lakini kuna mtu mmoja au wawili watatu nimesikiza katika nyimbo zao wananigusa kabisa. Ni kwamba huenda hata wamekosa mawasiliano tu, lakini huenda tukiunganisha vichwa kuna kitu kinaweza kikafanyika kikubwa tu.
Tunaenda.
Walisemaga mapenzi safari, unaona, nalibeba pendo langu liwe zawadi ya moyo wako.
Diamond.
Kwa hiyo nikichukua ile beat ya Diamond nikaingiza melodi yangu hii nalibeba pendo langu, nikazichanganya hivi, kuna kitu kimoja kikubwa sana. Lakini pia kuna Harmonize. Mimi niliwahi kutengeneza wimbo mmoja unasema, hoka mwana wa jisukuma nakotogilwe no mayo wane nataloyo kukulumbele chama yolo bango lwako lutina shila. Msikiza Harmonize majuzi hapa kanyofoa, yani kiaina. Sisemi kwamba kanyofoa kwangu, ila kanyofoa pengine kule nilikonyofoa mimi. Kila mundu wa vena kwao.
Vena kwao.
Yes. Sasa ile ukichukua ukapambanisha na Hoka, yani mtu atakwambia rudia tena ule wimbo, unarudia unamchomekea, anasema ah, mbona umebadilisha umekuwa Kiswahili, lakini ule ule. Unaona? Kwa hiyo hii inanipa moyo sasa kwamba kitu nilichokifanya miaka 15 iliyopita tayari kuna watu ambao pia wana hamu ya kufanya kitu kama kile.
Test zile.
Mimi nilipigiwa simu mara kadhaa, brother, kuna mtu kakuibia nyimbo yako. Nikasema kibongo bongo hakuna anaiba nyimbo ya mwenzake bwana. Hii tunadanganyana tu. Wote tunachukua nyimbo zilizoimbwa zamani.
Naam.
Unaona?
Naam.
Hizi melody zote tunachukua zilizoimbwa zamani. Isipokuwa usiingie deep sana. Yeye kaimba Kimakonde, mimi nimeimba Kisukuma. Lakini ukisikiza zile nyimbo zinarandana sana. Lakini kuna wimbo niliwahi kutoa, watoto wangu mwataka nini, tunataka kubebwa. Nauliza tena mwataka nini, nataka kubebwa.
Kubebwa.
Umekuja na damu la petroli. Kwa hiyo inanipa moyo kwamba vijana bado wanagusagusa. Kwa hiyo sawa sawa.
Yeah, yani meneja ndo anakusimamia kila kitu.
Sawa sawa.
Diamond akaitwist hiyo. Sasa hivi meneja ni mfanyakazi wa msanii.
Mfanyakazi.
Yes. Tumejipangaje kukutana na mabadiliko haya ambayo yanaenda kasi sana?
Labda nikukumbushe kitu kimoja. Wakati na saini mkataba wangu wa kwanza na FM Production, meneja alikuwa ni mwajiriwa.
Okay.
Alafu promoter alikuwa ni mdau katika biashara, hakuwa bosi. Mzee Buta alikuwa mdau. Hata yeye alikuwa anakuambia mimi ni mdau. Kwa hiyo hii kitu tulikuwa nayo mapema, na ndio maana baada ya kutoka FM Production walipotokea wale mameneja wa kusema kwamba yeye yuko juu ya msanii, sikuweza kutoboa.
Yeah.
Niliona vitu vipya sana vigeni. Unaona, nilishindwa kabisa kusema kwamba yani mtu kwamba yeye ndo anakumanage. Utanimanage vipi bwana wakati hujui muziki pengine? Mimi ndio natakiwa nikuelekeze wewe kwamba bwana kuna 1 2 3 4, kwa sababu katika mziki ni product. Sawa? Kuna mhasibu atatakiwa kuwepo pale, kuna manager, kuna promotion manager, wote watatakiwa kuwepo.
No.
Kuna director
Sawa.
ambao kimsingi wote wale wanakuwa ni kama waajiriwa wa mziki. Sasa nani kiwanda?
Kiwanda ni mimi.
Mm.
Mimi ndo kiwanda, ndo ninayezalisha.
Mm.
Kwa hiyo kwa misingi hiyo, hivi vitu nilikuwa nishajifunza toka mapema sana. Lakini naona sasa inawezekana. Na kama nani Diamond kafanikiwa kwa kipindi kifupi kuweza kumaintain hivyo vitu, ina maana kwa wakongwe kama sisi, ukituliza kichwa unafanya vizuri sana.
Mm. Nice.
Na nampongeza sana, kafanya mapinduzi makubwa katika harakati za muziki.
Mm. Za muziki. Nice. Nzuri sana. Neno moja kwake.
Na mengi umenibana rafiki yangu.
Maneno mengi kwake.
Kwanza nampongeza, tuliwahi kukutana naye kwa Manuota, nikampongeza kitambo, ndo hapo najiandaa kutoka kwenye game.
Mm.
Nilimpongeza, kwa hiyo na leo nampongeza. Kingine alichokifanya kwa Harmonize afanye na kwa wengine
Mm. Mm.
wengi zaidi. Jana tulikuwa kwenye gari tunakatiza mitaa ya Mwananyamala,
Mm.
tulipunguza mwendo kidogo hivi, kuna kijana alikuwa anakatiza barabarani, yani jinsi alivyo, ile dressing code yake, the way anavyotembea.
Mm.
Tulikuwa na brother John Doto, akasema da, nimeamini dunia huwa inabadilishwa na kitu kidogo. Yaani Tanzania hii kila mtu kijana akishafikia umri anatamani awe Mondi. Kwa hiyo dogo, vijana wengi sana wana matumaini makubwa juu yake.
Mm. Sawa.
Akaze na afungue milango kwa watu, ndani kwa vijana wengi sasa.
Mm. Nzuri sana. Hivi uko Instagram?